Moja ya tukio kubwa ambalo linaendelea huko Gaza ni kuharibiwa kwa kota ambazo zilikuwa zinakaliwa na Wakristo wengi zaidi. Sasa mtaa wa Al-Zaitun ulikuwa unajulikana kama kitovu cha jamii ya Wakristo wa Gaza, lakini inavyoripotiwa kwa hivi sasa ni kwamba umebaki katika magofu peke yake. Machafuko na mashambulizi yameharibu majengo mengi na kinachoonekana leo ni mabaki ya nyumba ambazo zimeporomoka na barabara ambazo zimegeuka kuwa za vumbi, sio zile za lami tena. Makanisa machache tu ndio ambayo yamebaki yakisimama, hasa maeneo yao ndio yamekuwa kama kimbilio la mwisho kwa raia waliokimbia makazi yao. Lakini hata humo hofu na ukosefu wa usalama vinaendelea kuwa sehemu kubwa ya maisha ya kila siku, na hii ndio taswira ya kile kinachoitwa kujilinda, hali ambayo imeacha historia na maisha maelfu kuzikwa chini ya vifusi vya Gaza. Gaza na Israeli imekuwa na mapigano kwa muda mrefu sana, na kwa ripoti ambazo hivi sasa Israeli anazitoa ni kwamba anataka kuisambaratisha moja kwa moja Gaza na ndipo akaichukue. Anachokitaka aweze kuisafisha ile Hamas isiwepo tena, ili mambo yaweze kurudi kama zamani na utawala aweze kurudisha kwa raia. Lakini anasema hawezi kutulia mpaka pale atakapoenda kumaliza jambo hilo katika mikono ya watu hao, kwa sababu anasema endapo kama sitafanya hivyo, basi Hamas itapata nguvu na maisha yatarejea tena yale yale ya mapigano, jambo ambalo watu wengi limewaacha mdomo wazi na kujiuliza mgogoro huu utachukua nafasi hii mpaka lini? Labda kutakuwa na suluhu ambayo inaweza kupatikana huko mbeleni, lakini mataifa mengi ya Umoja wa Mataifa yamekuwa yakipinga jambo hili. Angalia maeneo haya ambayo yalikuwepo ni makanisa ya watu wa Kristo na walikuwa wanaabudu kupitia imani zao, lakini hivi sasa ni magofu tu na ni vumbi ambazo zimejaa katika maeneo haya, watu wakiwa wamekimbia na wachache wakiwa wamesalia wakiamini ya kwamba labda amani itarejea.